Sheikh Walid Elhadi Umari Kawambwa Asufi El-Qadiri El-Kasaji, wewe dai wa muda mrefu na katika vijana wastaafu, maanake tumekubaliana sisi tumestaafu kwenye ujana, hakuna kijana kuanzia miaka 50, tulikuwa vijana. Huu mpango wa kuendelea kutuita vijana tu kutoka pale, we miaka 50 na vijana, tukienda sehemu tunapewa kadi ya vijana miaka 50 tushastaafu. Umeanza muda mrefu katika vijana wastaafu waliopata bahati ya kupewa vituo vya dawa muda mrefu, si mwaka wa 20 na ngapi, si 30, we mmoja upo mjini tena kwenye mataa. Bila shaka unakutana na mengi wasiojua kashawahi huyu kupigwa mawe gari, yani ile ya Taifu ya Mtume, ile jamaa sunna ile anayo. Pigwa mawe gari yake yote ile ikavunjwa vioo. Mungu akajalia akamleta mtu akamwambia lete gari naenda kutia vioo vipi. Naona kule kuna muaridhuna na huku kapata muayyid. Sheikh, njia tunayotumia madawa, kupopoana madai, kupopoana, kutukanana, na wewe umetukanwa sana kwenye mitandao. Tutafika kweli? Itatusaidia kukusanya umma wa Mtume kwa dhamana tuliyojivalisha wenyewe kwamba tuko tayari kufanya kazi ya Mtume. Tutafanya, tutafaulu kwa kazi ya Mtume kwa mifumo hii. Marhaban bik.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma inna fi qablatika haythuma kunna falahidhna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qablatika aynama kunna falahidhna bi'aini inayatika aynama kunna birahmatika arhamar rahimin. Wazee wangu, mashekhe mlioko hapa, masharifu, walimu wa madrasa, madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala nami kunijalia katika jambo hili la kheri. Nitangulize kumuomba iwe ni sababu ya mafanikio yetu duniani na akhera, na wale wote ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawapa ilham na kuwawezesha kusimamisha jambo hili, awatengenezee mambo yao, awaondoshee changamoto za duniani na akhera, lakini pia lilete faida kubwa ulimwenguni na ibaki kuwa ni historia itakayodumu na kututetea pale tutakapokutana, ambapo hakuna atafanikiwa yoyote isipokuwa man atallaha biqalbin salim.
Allahumma amin.
Jawabu ni fupi tu kabla ya kuangalia sababu. Tutafika au hatufiki, inafaa au haifai? Jawabu liko huku na huku. Tutafanikiwa, hatufanikiwi, ndio jawabu. Kutukanana katika jambo la dawa, je, tutafanikiwa? Jawabu fupi ndio, na jawabu fupi hapana. Nikumbushe siku moja wakati ilipotokea kadhia ya kuanzishwa Shamsu Maarifa ilivyochopoka kutoka Tamta katika miaka ya 2000 mwanzoni, mimi nilibahatika kuhudhuria hifla mbili zote kubwa, Tamta na Shamsu Maarifa, kama ninavyoendelea kufanya hivyo mpaka kesho. Ikifika Tamta Day nipo, na ikifika Shamsu Maarifa nipo. Akatokea mtu mmoja mpenzi sana katika watu wangu, Pata pale msikiti wa Kichangani. Akaambia, bwana, mbona hatukuelewi? We uko wapi? Nikaambia kote kote. Kivipi? Nikaambia kote niko na kote sipo. Nilimtatiza kidogo. Lakini bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Ni kweli mpaka leo niko Tamta, siko Tamta, niko Shamsu Maarifa, siko Shamsu Maarifa. Sasa hiyo tutaelezea siku nyingine huko. Tutaelezea siku nyingine. Si mwanadamu na akili, nafikiri, naelewa. Mungu amenipa nafasi ya kuchanganua mambo, basi sijiangushi. Natumia analysis alionipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio itakayonisaidia au kuniangusha. Hiki ni haki, hiki si haki. Na kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Ali Mbwera, hutakiwi uwe mnyonge katika hayo. Kweli sema kweli, uongo sema uongo, ndio utafika. Sasa unapiga kelele au unaongea taratibu kama mimi, hiyo tena juu yako, it's up to you. Sasa tutafanikiwa kwa matusi? Jawabu la kwanza ndio. Jawabu la pili hapana. Nimejibu bwana.
Wadhih dhalik
Aha, alhamdulillah. Nifungue. Tutafanikiwa vipi? Binadamu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba tofauti, na ndio sisi, na kila mmoja katika maumbile yake yamechanganywa na tabia. Ulufu tiba'in fi ulufi hayakila.
fi uluf hayakila
Kuna mtu bwana, kama umpeleki kimatusi matusi akuelewe, ndo ilivyo hivyo. Kama ukuanza wewe punda, hamuelewani. Na kuna mtu ukimuita punda umemfukuza, haji tena. Na ndio ulimwengu tuliokuwa nao huu, unatakiwa mtu wa dai ujue aya iliyosomwa hapa, na kila atakayekuja hapa hatoimaliza, kwa sababu lahal maani kalmauji kamauji bahar.
mauji albahar.
Kila atakayekuja hapa hiyo ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana haitokwisha. Kila mmoja ataidokoa vile awavyo. Mimi nitaanzia hapa. Ud'u ila sabili rabbika, ambayo Sheikh Izzuddin kaeleza sana kinachopelekea maneno kutofautiana na kila mmoja kutumia vocabularies au misamiati anayoyaona inamfaa katika kufikisha lengo gani. Wewe umesimama umekaa kama hapa nilipokaa mimi, nini lengo lako hapa? Mwenyezi Mungu atunusuru wote, malengo yetu yawe sabili rabbika. Wengi nawaona mimi nikiwafuatilia na kuwasikiliza katika maandiko yao hivi sasa, katika dawa zao, katika kila kitu chao, ile ila sabili haipo. Mtu anasimama ili nawe aingie katika tasnia, aonekane huyu dai. Wapo wengi tu kama na mimi. Na ukitaka upate tabu, jambo kama hili usimpange, hamsemi tena.
Ala
Yaani kuna mtu hapa, inawezekana kama mimi ndio nitoke Dar es Salaam mpaka Mwanza, alafu nije mpaka huku Shinyanga, kisha nisiseme Sheikh Mziwanda huyo sio rafiki yako tena, hakuniona hivi mimi, hajui kama shehe yule. Urafiki unakufa na hakutaki tena Sheikh Mziwanda wewe, hata ufanyeje. Huyu Ni mmoja wa vya matusi kabisa, nongwa yake huiwezi. Lakini kuna mwingine atakuja hapa hata usipompa, lakini anataka akusikie wewe uliopewa unazungumzia upendo upande anaokubali yeye tu. Ukigusa kitu kingine tu atakutukana, hamna shehe huyu pale, tuzingua tu. Huyo hana haja ya kusema, lakini akija hapa raha yake yoyote mtakayosema usitofautiane na kile anachokiona yeye. Kwa hiyo na mifano iko mingi, lakini hapa itakuwa tushakosa ile udu ila sabili rabbika. Hawa ni madai, lakini ila subulihim, katika njia zao wao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hiyo. Mwingine yeye ukiacha yule anaotaka aonekane yupo katika tasnia ya dawa, lakini ni mtu ambaye siku zote anapenda kundi tu. Likipungua kundi anahamia kundi lingine. Hamjawahi kumwona mtu leo Sufi, kesho Answari, kesho kutwa Shia? Au huko mitaani hawapo, huko Kenya Sheikh Izzuddin hawapo. Na kila siku yeye ni mtu wa utafiti tu, anaingia anafanya bathi. Haonekani. Kwa nilikuwa msituni nafanya bathi. Akiibuka anakuja na fikra nyingine. Kwa hiyo inafaa haifai kwa kuzingatia nani yuko mbele yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote tunajua kuna wakati aliwahi kumwambia mmoja katika sahaba zake, watukane, wachafue, wa Ruhul Qudus ma Hassan bin Thabit.
Hassan bin Thabit.
Hiyo si mtume yule sallallahu alaihi wasallam, wachafue. Tena Jibril yupo hatoka pembeni, wa Ruhul Qudus ma'ak, tukana. Sijui labda mashehe zangu mimi hawajui, lakini huju kwa maana nini? Ni vidu thana, Sheikh Jongo, tukana hao na Ruhul Qudus watukane. Kwa hiyo hapa inafaa kwa kuzingatia nani yuko mbele yako. Mswalie Mtume Muhammad. Tena unatafuta kapiga, unajua kamusi, uzuri wa kamusi ya matusi kila mmoja anayo kichwani. Kaja na tusi gani, wewe unaongeza voti kidogo. Sheikh Izzuddin, na kusikiaga kule kuna wakati unasema hivyo, ndio udu ila sabili rabbika bil hikma. Sometime makofi ni hikma, sometime matusi ni hikma. Swali Mtume Muhammad. Imam Ali anasema lan yufliha qaumun laysa fihim safihun, hakuna jamii itakayotakata na kufanikiwa ikiwa hakuna vya matusi. Tusiwe wote, kuna watu wengine watakuwa na lugha nzuri, polite language, anaongea, lakini ukiona hapa amezidi, unamtafuta bwana, lete vitu, lete vitu, anafyatuka mtu. Asante, asante babu. Nitakuja. Anaambia chukua, lakini usije msikiti wa Manyema. Mimi na Sheikh Samiri huyu, Mungu ampe umri mrefu, tulikuwa kuna kipindi kule tunaitwa Simba Mrara. Unakumbuka bwana? Na tulichukuliwa mpaka polisi. Kwa sababu ulifika wakati mtu aya hakubali. Kumbe unaanza tu Muhammadun Rasulullah. Wewe Muhammadun Rasulullah hapa nini bwana? Sasa huyu unamtafutia timing, unampa la kumpa, akahangaike nalo huko. Jamani, inafaa haifai? Sawa? Tusianze. Lakini Sheikh Izzuddin, nakwambia ukweli, nimekusikia, nimekuelewa hapa, lakini kuna wakati tunatukanwa mpaka unaogopa, na kwa sababu tu dini.
Wote tumesoma katika mantiki kuna mlango wa safsata na mughalata. Upo ule. Sasa utakuwa unatumika wapi ule kama tumesoma safsata na mughalata alafu unayo tu? Dawa ukafika wama tubsir wada ukafika wama tashur tazumu annaka jirmun saghirun wa fika ntawa al-alamul akbar. Ugonjwa unao na dawa. Sasa unawe panado, mimi naumwa kichwa bwana, vipi sili panado utakufa. Inafaa haifai? Umeniambia ni wadhih, ni hivyo. Natizama wapi? Nipo kwa hawa wanaelewa matusi, nitatafuta matusi mazuri mazuri kidogo, nitakwenda nao. Hawa wenzangu na mimi wapole kama Walidi Alhadi, basi nitatumia misamiati ya kiupole upole. Lengo langu udu ila sabili rabbika bil hikma, natumia hikma katika kutoka. Wama alaina ila albalagh mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Jongo, na nikupe kisa kakayo.
Asante.
Pale kwa babangu mkubwa Sheikh Zuberi Salum Pukwa.